Nasoma Timotheo wa pili 3:16 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwabadilisha katika haki.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Sikiliza, anasema hivi, ngoja kusoma Biblia, anasema hivi. All scriptures is good, breathed, and it is useful for teaching, rebuking, correcting and training in righteousness. Manake kila andiko liloko hapa lina uwezo kuinfluence, lina uwezo kushawishi wewe. Unanielewa vizuri? Kila andiko linafaa kwa nini? Kwa mafundisho. Manake kila andiko lina uwezo wa kuyabadilisha maisha yako. Kwa hiyo kama kuna vitu vya kuwekeza ndani huku kwenye fahamu wako, ni nini? Ni neno la Mungu. Kwa sababu gani? Lina uwezo wa kubadilisha maisha. Hili andiko ndio lina uwezo kuambia hivi, uongo ni dhambi pale ambapo mchungaji atakoma kusema. Hii ndio ambayo atakwambia hivi, wizi ni dhambi pale ambapo mchungaji atakwambia. Hii ndio ambayo atakwambia hivi, usikate tamaa, Mungu atakutokea pale ambapo mchungaji hawezi kusema na wewe. Kwa hii ndio ambayo inaweza kuinua ukiwa chini umekata tamaa. Nakwambia Bwana ndiye ainuaye watu kutoka jaani na kuwaketisha nani? Na wakuu. Ni hii. Kwa hiyo kama kuna the best influencer ni nani? Neno la Mungu. Sio kama unanielewa. Yaani hiki chakula ninachokitoa ni chako 1000. Lakini mmepewa nyie watu kadhaa. You should rejoice. Tukafurahie. Amen. Amen. Kwamba kumbe kama mtu ana uwezo wa kuyabadilisha maisha yangu, kwa mimi kumsikiliza, kwa mimi kumtazama, lakini mimi nakwambia hivi, hili neno ndilo ambalo litakusaidia wakati wote. Pale ambapo leo wategemea umekaa kimya, hili nitasema na wewe. Maana yake ni kwamba kuna wakati ambao ugonjwa utakuwa umekuzidia, dawa zimedunda, kila daktari amejaribu imeshindikana, mchungaji anasema mimi naombea kila ugonjwa, amekuombea hujapona. Maana yake unabaki bila influencer, unabaki bila nani? Mshawishi. Kitu pekee cha kutoa tena pale ni taarifa ulionayo kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo kitakacho kutoa pale ulipokwama ni pale ambapo sasa una andiko la kusaidia. Na ndio maana unapaswa kujua jinsi ya kuomba, na usiombe tu mradi, uombe kwa neno, kwa sababu humu ndiko ambako Mungu anaangaliaga. Mungu haangalii wingi wa maneno yetu wakati wa kuomba. Unaweza kuwa na maneno mazuri yenye ushawishi mkubwa wakati wa kuomba, lakini kama kwenye neno la Mungu hayapo, Mungu atayafurahia alafu atanyamaza. Kwani mtu wa Mungu, kama umesema hivi, mimi na uwezo wa kukupa hiki na hiki na hiki, alafu mimi nikatangaza kwa watu kwamba wewe una uwezo kunipa zaidi ya walivyovitangaza, kwani siku nyingine utanipatia? Kwa sababu haunavyo, utampatia kama umejitangaza navyo. Kama tumesema tunatoa ajira kwa walimu, ukiletea wahasibu au kusema hivi ile kampuni nzuri inaajiri wahasibu, ndio watu watajua hivyo, lakini deep down ukija nakwambia no, umenisifia hivyo kwa watu, lakini what I can offer ni nafasi ya walimu, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo Biblia inasemaje? Kila andiko la Mungu kwanza lina pumzi ya Mungu, alafu nafaa kwa nini? Mafundisho. Maana yake wakati wowote ambapo mchungaji amenyamaza, this will be your voice. There are times hakuna mchungaji ambaye atakwambia acha dhambi, kwa sababu akikwambia hivyo sadaka yako ataikosa. But this one will never keep quiet. Hii haitanyamaza. Hii haitanyamaza. Pale ambapo utakatifu hautafundishwa kanisani, hakuna mchungaji anayeshika microphone na kusema acha dhambi. Trust me, hautakuwa mwisho mtakatifu. Bado hii itakwambia kwa mtakatifu. Kwa hiyo it depends on the information you have about God. Yaani inategemea na taarifa ulionayo kuhusu Mungu kutoka kwenye neno lake, ndio inakuvusha mahali. Sio connection itakayokutoa siku zote. Kuna wakati mwingine connection itakwama. Si ndio? Kujuana kutaisha. Nafasi za kujuana juana zitaisha. Utabaki wewe peke yako. Ni nani akukupa nafasi nyingine? Huyu. God is a God of second chance. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili mara nyingi. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Unaweza ukanikosea leo, mimi nikasema kuanzia leo sikutaki tena. Si ndio? Leo unaweza ukanikosea, niangalie ni mimi. Unaweza ukatenda dhambi leo, mimi nikakuchukia nikasema nimekufundisha kuwa mtakatifu na umeshindwa kunisikiliza. Umeshindwa kuwa mtakatifu, kuanzia leo sikutaki tena, nikakutupa. Lakini hili litakurejesha tena. Kwa hiyo the word of God, neno la Mungu lipo kwa ajili yako wakati wowote, saa yoyote. Ukiwa una fedha, ukiwa huna fedha, ukiwa una furaha, ukiwa huna furaha, ukiwa na amani, ukiwa huna amani, ukiwa kwenye mkwamo au ukiwa kwenye mteremko, mahali popote utakapokuwa, this one, hili neno la Mungu hili litakuwepo pamoja na wewe.
Kwa hiyo nao nikikuuliza ni nani influencer bora wa maisha yako, utaniambia ni nani? The word of God, neno la Mungu. Ma influencers ni muhimu, nimekuambia tafuta, usiache, lakini mwisho siku ujue mtu pekee, mshawishi pekee wa kukufaa wewe wakati wote ni neno. Wewe mwenyewe unajua kuna ambaye alikushika mkono kipindi fulani, lakini kuna kipindi alikuacha ukabaki mwenyewe, si ndivyo? Ili hapa atakuacha mzee. Do you know, unaweza ukawa mdhambi kupitiliza mpaka mwenyewe ukijitathmini unaona kabisa hivi, kwa dhambi nilizozifanya I don't deserve to go in church. Au kwa dhambi nilizozifanya sistahili kuitwa hata jina la Kikristo. Bora niendelee na maisha yangu, au hata nitende dhambi tu moja kwa moja nijulikane tena motoni. Lakini ukiwa umetulia, ile hapa nakwambia hivi, dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazisafisha ziwe nyeupe kama nini? Kama theluji. Wakati huo mchungaji hawezi kuja kuambia hayo kwa sababu kwanza hajui dhambi yako. This one knows. Hili najua. Amen. Amen. Amen.